Kwa jina naitwa Joseph Norbert Achiula, mwalimu mstaafu, afisa michezo mstaafu wa manispaa ya Songea. Na niseme tu kwa upande wa marehemu, kama ulivyotangulia kusema viongozi wenzangu, wastaafu wenzangu, kwa kweli alikuwa ni nguzo yetu, nguzo yetu. Mwalimu Ngowi kwa kweli kama walivyoeleza watangulizi, alishiriki katika, ni mmoja kati ya walioiunda timu ya Majimaji, na hii iliundwa miaka 80, na yeye alishiriki kamilifu takriban kama miaka minne mitano. Baadaye akaendelea upande wa michezo, lakini hakushiriki katika ule mpira wa mashindano sana, kwa sababu licha ya kuwa mwana michezo, Mwalimu Ngowi alikuwa mwalimu mzuri sana, na hivyo alikuwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo majukumu mengi pengine yalibidi yapungue, lakini niseme tu kwa wastani, katika uwepo wake yeye Majimaji tuliweza kupata mafanikio, tuliweza kwenda sehemu mbalimbali na timu hii, na ilikuwa katika level ya kitaifa. Lakini niseme kati ya wachezaji ambao wameisimamisha katika nguzo na ana heshima kubwa na hata saulika ni mwenzetu Mwalimu Vincent Ngowi ambaye ametangulia mbele ya haki baada ya kuwa amepumzika kucheza mpira, kwa maana mpira ule wa ushindani, aliendelea kufanya shughuli ya michezo tukishirikiana na mimi. Na wakati huo kulikuwa na timu yetu ilikuwa inaitwa Elimu. Hiyo timu ya Elimu kabla ya kuundwa Majimaji, baada ya kuundwa Majimaji bado tuliendelea kuilea, na mimi na yeye ndio tulikuwa viongozi waandamizi. Kwa hiyo alishiriki kamilifu. Kama vile haitoshi, akaingia katika mchezo wa shule za msingi kama alivyotangulia kusema mzee mwenzangu hapo, mzee Chiteji mstaafu, alishiriki katika ngazi ya mikoa, tukiipeleka timu ya mkoa wa Ruvuma katika mikoa mbalimbali ambayo MITASHUMTA kitaifa ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo pia mtaani kwake alikuwa amehamasisha vikubwa sana wa vijana kuendelea kupenda mpira, na yeye mwenyewe ni mwanamichezo, ambaye damu yake inaakisi maana ya michezo na umuhimu wa michezo.
Naitwa Bwana Ali Ramadhani Boimanda. Nilikuwa mchezaji zamani na Bwana Ngowi tangu mwaka 1981. Bwana Ngowi nilikuwa namfahamu kwa uzuri sana mimi Bwana Ngowi. Kwa sababu kwanza alikuwa mtu wa discipline sana. Hata kwenye mambo ya mpira kocha alikuwa anampanga kwa sababu ya discipline yake. Yeye alikuwa anacheza namba 7, mimi nilikuwa nacheza namba 9. Bwana Ngowi mimi nimecheza naye sana mpira Bwana Ngowi. Ukiona amekukasirikia basi ujue wewe una matatizo yake kwa Bwana Ngowi. Ilibidi kuenzi kama mchezaji kama Ngowi alivyofariki mnaye. Kwanza ilibidi kumuenzi. Unaona hata picha yake kwanza yuko kwenye kumbukumbu, hata kwenye mambo ya nini huko kwenye radio hizi TBC na nini. Mchezaji kama alikuwa anatangazwa kwa sababu ameshatetea sana timu ya Majimaji.
Mimi ninaitwa Charles Chiteji. Ninamfahamu Vincent Ngowi kama schoolmate wangu na ni classmate wangu. Huyu nilisoma naye katika miaka ya 70, kuanzia miaka 68, 69 na 70. Hiyo ilikuwa ni katika shule ya msingi Kilosa, zamani ikiitwa St. Peter's Middle School. Alikuja pale darasa la 5 akitokea shule ya msingi Mbamba Bay. Tangu alivyoingia katika shule ile, Vincent alionyesha kuwa ni mtu mwenye kipaji cha kucheza mpira. Na katika uchezaji wa mpira katika shule ile, mara moja alipoingia tu darasa la 5 aliingia katika ile first 11 ya shule. Nakumbuka mimi nilikuwa ni mshangiliaji zaidi kuliko kucheza, lakini nawakumbuka wanafunzi wenzake ambao walikuwa nao vizuri sana katika mchezo wa mpira. Vincent alikuwa anacheza right wing, tunaita namba 7. Wakati huo kulikuwa na mchezaji mwingine akiitwa Matia Kaboma, alikuwa anacheza left. Baada ya hapo nikuja kumfahamu tena Vincent akiwa anachezea timu ya Majimaji mara tu pale ilipokuwa imeanzishwa miaka ile ya 80 hapa Songea mjini.